Ili kujua kama gari limepata ajali zaidi ya mara moja, zingatia haya. Moja, angalia mwili na rangi tofauti za rangi, pengo la milango lisilo sawa, alama za welding au fila. Mbili, kagua chassis na frame kama imepinda au kufungwa upya, ni dalili ya ajali kubwa. Tatu, ndani ya gari airbags na seatbelts zikibadilishwa au kuchomeka, mara nyingi ni kutokana na ajali. Nne, engine bay na buti, angalia alama za kubadilishwa paneli au welding. Tano, test drive gari likivuta upande mmoja au kusikika kelele zisizo kawaida, linaweza kuwa limeharibika kutokana na ajali. Sita, historia ya gari, tumia service book au VIN check kujua rekodi ya ajali. Ushauri: kamwe usinunue gari bila kumshirikisha fundi au asesa mwenye uzoefu. Gari lililogongwa mara moja na kutengenezwa vizuri linaweza kuwa salama, lakini lililogongwa mara nyingi linaweza kukuletea matatizo makubwa ya gharama na usalama. Hapa chini nakupa mbinu za macho za haraka dakika 5 tu, ambazo hata bila fundi unaweza kugundua kama gari limepata ajali mara moja au zaidi. Moja, angalia pengo la milango na boneti, fungua na funga milango, boneti na buti. Kama pengo gepu linafanana upande mmoja lakini si sawa upande mwingine, gari lishawahi kurudishwa baada ya kugongwa. Mbili, rangi isiyo laini, angalia gari likiwa kwenye mwanga wa jua. Ukiwa karibu utaona sehemu moja inakung'aa zaidi au ina doa tofauti, dalili ya kupakwa tena, repaint. Tatu, bolts na screws. Angalia bolts kwenye boneti, milango na buti. Kama zimepoteza rangi ya kiwandani au zina alama za spana, sehemu hizo ziliwahi kutolewa mara nyingi baada ya ajali. Nne, chini ya gari, chassis. Piga magoti uangalie chini. Ukiona alama za nyundo, welding au sehemu zilizopinda, ni dalili ya ajali kubwa. Tano, seatbelts na airbag. Vuta seatbelt mpaka mwisho, kagua kama imechomeka au imekatika sehemu. Angalia dashboard na steering kama kuna sehemu zimefungwa vibaya au zimebandikwa tena, huashiria airbag iliwahi kulipuka. Sita, test ya kusimama na kusogea. Simama mbele ya gari, angalia usawa wake, balance. Gari likionekana limeegemea upande mmoja, linaweza kuwa na chasi iliyopinda baada ya ajali. Siri kubwa: gari lililogongwa mara moja linaweza kuonyesha dalili kwenye sehemu moja tu, mfano mbele pekee. Lakini gari lililogongwa mara nyingi, mara nyingi litakuwa na dalili tofauti tofauti pande zote, mbele, nyuma na ubavuni. Endelea kutembelea YouTube channel ya Garage Magari TV, subscribe, share, pia usisahau kuambia marafiki zako nao wapate elimu hii ya magari. Asante, uwe na siku njema.